Na matatizo ya akili. Lakini binadamu mwenye akili zake timamu, mwenye kujielewa, saizi ni asubuhi, saizi ni jioni, lazima atajua mimi naenda wapi, nimetoka nyumbani kwangu au nimetoka kwenye banda langu naenda wapi. Hilo ndio jambo la msingi la kufikiria. Tusishangilie kuwa tumepata mchezaji Jonathan Sowah kwa sababu mmemuona anacheza. Kaletwa na nani? Ndio swala la msingi. La ilaha illallah.
Kwa hiyo mzee Saidi,
Msiba mkubwa huu. Mimi nakwambia msiba mkubwa.
kwa hiyo mzee Saidi, sajili hii ya Sowah, wewe kwa upande wako huko pembeni.
Mimi bado bwana sijaelewa.
Hujakubali bado.
Kwa sababu yule mtoto yule Bamsi yule mbaya anatutegea. Wale wanaenda kwa nyendo zetu sisi. Wale wanatega wanarusha. Ndio maana nikakwambia mnategwa kwa chachu, mnanaswa kwa pumba. Ndio haya.
Wametegwa kwa chachu?
Unanaswa kwa pumba.
Wewe Simba kashanaswa kwa pumba.
Utakuja tu. Wewe umekunywa machachu.
Wewe utazunguka unarudi tena huko.
Wewe umekunywa uchachu.
Ehe.
Huu chachu umeshakubalagamua mdomoni huu. Lazima utafute pumba utafune.
Umekubaligamua.
Umekubalagamua mdomoni.
Kwa hiyo lazima ukatulie.
Lazima utafune ile pumba. Ukishatafuna pumba ndio utakaa sawa.
Ehe.
Usicheke.
Ah, sawa mzee Saidi, nakusikiliza.
Ehe. Haya, sawa.
Ehe. Mwisho wa siku kilio kinatokea.
Mimi mbaya. Mimi nasema labda Mwenyezi Mungu amtie yule jini ageuke.
Ehe. Ah. Amte?
Amtie jini. Lakini turudi nyuma.
Jini la heri au jini la nini?
Jini la shari kwake kwa Yanga, akiwaona tu hawa mimi wamenileta wamenifanya nimeenda Simba hao, aanze kuwatungulumua wale.
Ah, yani ule moyo sasa.